Huyu ni Malale Hamsini Keya, moja kati ya walimu wazawa ambao wana historia yao ya peke yao sana, kwa sababu katika msimu uliopita ule, msimu wa 2020 2021 ndio alikuwa mzawa pekee ambaye kwenye listi ya wazawa ambao wamefanya vizuri ndio alikuwepo pale akimaliza nafasi ya tano, na hata sasa bado lolote linaweza likatokea kwa sababu wanaelekea kumaliza msimu na hawako sehemu mbaya sana. Mwalimu, umefanikiwa kufundisha, umepata bahati, maana hiyo wakati mwingine pia ni bahati kufundisha timu nyingi sana za taasisi za kijeshi, za taasisi za mtu binafsi, lakini pia za wanachama kwa ujumla, mfano Ndanda kule ulipokuwa. Unaweza kuzitofautisha vipi hizi timu kwa maana ya uweledi katika kufanya kazi, lakini pia kile ambacho wanakiendea na kukisimamia?
Yani niongee tu ni kiukweli zaidi. Unajua timu za mashabiki, unajua kuwa na wanachama ni kazi. Unajua nikwambia ukweli afu na ili kalifuatilie. Timu nyingi zenye wanachama hapa nchini kwetu ni timu pengine tatu au mbili. Lakini timu nyingi hata hizi za ukiambiwa hizi kama hao Ndanda wanakuwa na washabiki. Lakini ukimkuta mwanachama basi hawazidi 10 anayelipia. Lakini tuseme timu za washabiki ambapo ni timu za mitaani. Umeelewa na timu za mitaani zina uzuri wake na ubaya wake, lakini ni kipindi ninazifundisha mimi. Yani timu kama ni Ndanda, timu ya mtaani au timu kama ya Alliance ni nzuri sana kuzifundisha kwa sababu zina watu wengi, lakini kwa kipindi kile zilikuwa ni mbaya kwa sababu zina changamoto, hazilipi mishahara, wachezaji wanadai, umeona? Kwa hiyo sasa, lakini wao hawalijui hilo, wao wanachotaka wao ni mafanikio. Mchezaji wao, lakini wao wakishafika uwanjani wanataka lazima timu ishinde. Umeelewa sasa? Sasa ni changamoto ile, kwa hiyo inakuwa ni maneno yanakuwa ni mengi. Umeona? Lakini sasa wana msaada kwa kuisaidia timu ni kupata ushindi. Lakini nimekumbuka nimeziona hizi timu za taasisi ni kipindi hicho ambapo Azam tayari hajaweka mzigo. Unajua sasa hivi Azam timu yote hata timu ya mitaani sasa hivi inajiweza, ni kwa sababu ni mchezaji wake lazima mshahara atakuwa analipwa. Timu isiyolipa mshahara mara hii kwenye timu ya ligi kuu, basi hata ni viongozi wake ni lazima tuwaulize mara mia mia, nyinyi vipi huko? Umeelewa nafikiri. Kwa hiyo timu za taasisi nazo zina ugumu wake kwa sababu hazina washabiki. Hazina washabiki wengi, kwa hiyo wale wanaojitoa. Unajua mshabiki kama mfano hizi timu za Simba na Yanga zina wanachama ambapo wanaumia tani, anaweza mwanachama akafanya kitu bila hata uongozi wa juu haujui. Au mwanachama anaweza akapigana huko ni kwa ajili ya timu yake, lakini viongozi wa juu hawajui. Lakini ukienda pale unaambiwa Simba walikuja. Umeona bwana, Simba amefanya nini, lakini kumbe Yanga walifanya nini, lakini kumbe sio Yanga wala sio viongozi hawajui, ni watu tu fulani. Kwa hiyo sasa timu zenye msaada kama zinakaa vizuri na hivi Azam alivyoweka, basi timu za wanachama ni timu ni nzuri sana kwa sababu zina mambo mengi za kusaidia timu ni kushinda. Hata washabiki unaweza ukamkuta mchezaji akampa hata shilingi 50,000, wanachangisha wanachama. Lakini timu za taasisi hizo, bonasi yako, mshahara wako na ni yako, ni motivation ipo lakini kwa sio kubwa. Unajua uwanja ukijaa washabiki kila wakati mtu anataka ushinde. Na sasa tesa timu nyingi za wanachama, mfano kama Stand United ya Shinyanga, ilikuwa ukienda pale ukichukua ni point 3 ni kazi. Lakini wanakuwa wanakamatana. Sasa timu hizi ubaya wake sasa hachelewi kugombana. Wakigombana tu lile kundi jingine atakao wafungwe, hapo ndio ule ubaya wa timu za wanachama. Timu za taasisi sio sana ni kugombana, kwa sababu wale ni wapo ni kazini kwao. Lakini timu za wanachama akigoma moja ikiwa na kundi lake kubwa, basi zile timu ndo zinapoharibika. Lakini imani ingekuwa wanakamatana timu kama hizo, nina imani kuzifunga na mpira wa Tanzania ungekuwa ni mkubwa sana.
Okay. Sawa, mwalimu, unajiona wapi sasa kwa sababu umesema bado hujawa na umri mrefu sana kwenye ligi ukiwa kama coach, bado una ndoto nyingi za kwenda. Wewe binafsi unajiona wapi? Level gani ambayo umejisetia na kusema bana, inshallah Mwenyezi Mungu akinisaidia nikifika hapa basi na uwezo wa kupiga makofi, ingawa hata hapa sasa bado na kitu cha kusema?
Mimi nina kiu ya mafanikio, na ili upate mafanikio, jambo la kwanza ubebe ubingwa, japo kwa nishabeba huko nilikotoka, lakini bado ninahitaji na kufundisha nje. Mimi ninataka nikafundishe nje ya nchi. Nikafundisha sasa. Na wapi unatoka na kwenda kufundisha nje ya nchi? Kuna nchi hichi, unajua unapotoka utoke kwenye ligi Hii uende kwenye ligi kidogo ya juu. Unajua sio lazima tu mtu kafunishe nje. Unajua watu wengine wanasema bwana mwende kufunisha nje bwana. Mimi uwezo ukanitoa nikafunishe nje ambapo ligi yao tumwazidi level ya ligi. Inakuwa sio bora ukae wapi? Nyumbani. Kwa hiyo unapotoka nyumbani kwenu uiangalie ligi yenu ina level gani na ligi unaokwenda ina level gani. Sio lazima tu ili mradi ukafundishe nje uonekanike hicho kitu hakipo. Kwa hiyo mimi hiyo ndio ndoto yangu na nimeshatuma CV sehemu mbalimbali, lakini kuna kitu kimoja tu waga tu kinanikwamisha. Hicho kipo ndani ya moyo wangu, lakini ni lengo langu hasa ni hilo, nipate siku moja nifundishe ni national team ya nchi yangu. Hiyo ndoto hiyo ninao, ni kwa sababu uwezo ninao. Uwezo ninao na najiamini zaidi kwa hilo. Na ndio maana nimekuwa mwalimu, nimesomea ukocha, ni kwa sababu nimependa na nimetaka na nimejiamini.
Makocha wetu tunaona kuna makocha wanakuja hapo, unaona mbona huyu wa kawaida tu, lakini wanapata nafasi, ila wa kwetu kutoka inakuwa changamoto. Hii vipi? Wewe unaweza kuisemea nini hapa mwalimu?
Wanakuja hapa ni kwa sababu sisi ligi yetu ni bora. Na nani aliyoifanya kuwa ligi bora? Ni sisi wazawa, ambapo ndo tulianza vile vilabu tumevifundisha mpaka ligi imekuwa bora. Kwa hiyo ligi kuwa bora ndio maana wanakuja, lakini wote wanaokuja ligi zao sio bora. Kwa hiyo huwezi mimi kuniambia eti nikafundishe ligi ambapo sio bora. Unaona? Na ukiangalia kuna walimu baadhi wanakuja wanapewa hata nini tu kawaida tu, yani ili mradi tu afundishe ligi ni ya TZ ni kwa sababu iko bora.
Okay.
Ne? Kwa hiyo bado watu hilo walijua. Mimi huwezi ukanitoa nje ya nchi yangu nikafunie. Mimi labda kama Saudi nikipata kule nitakwenda, ni kwa sababu ligi ya Saudi na ligi yetu, na itakuwa nimejiongezea kitu, nimetoka kwenye ligi ya chini nimekwenda kwenye ligi. Sasa siwezi kutoka kwenye ligi ya juu nikaenda kama kwenye ligi ya chini, wapi na wapi hivyo vitu.
Kumbe sio kutoka tu, lazima uende sehemu ambapo ni bora zaidi.
Ya, lazima uende. Ni kwa sababu gani? Mfano kama mimi sasa hivi ninafundisha timu ya polisi, ipo kwenye sita bora ya ligi yangu ya nchini kwangu, halafu ni ligi bora, halafu natoka ninakwenda nikufundisha nje ya nchi ambapo ligi haiko bora kuliko ni ya nchi yangu. Hasa wapi na wapi? Unajua watu wasio wanazungumza tu. Lakini mimi ukiniambia leo mimi sina kwenda kwa sababu ni ligi bora. Ukiniambia sijui Morocco na uwezo tunao. Unaona? Lakini sasa bado huwezi ukatoka nje ila ni ya kukuza ligi ya kwetu. Kwa hiyo sasa hivi mfano ligi ya TZ ilivyo imekuwa. Kwa hiyo hata ukiomba kazi kama huko ni South Africa, wanaiangalia huyu amefundisha ligi gani? Ligi ya TZ iko nafasi ya ngapi? Nafasi fulani. Unaona? Sasa hapo hata yule timu zake alizozifundisha kwenye ligi ya TZ nafasi ya ngapi imekamata? Nafasi hapa huyu anatufaa. Lakini sasa uwezi wewe kina kumchukua kocha timu yake huko akifundisha sio bora ligi yao, halafu unaenda kumchukua ni kwa sababu anatoka nje. Ukiangalia timu aliyoifundisha kwenye nchi yake sio bora, nchi yako nini nafasi ya 10. Halafu unamleta, unakuja kumleta kwenye ligi bora, unampa timu inayokamata nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano. Kweli? Hatufanyi ni kila watu wengine tunaona. Kwa hiyo nisiongee mengi sana, lakini kwa hilo ninataka ujue tu mimi nikitoka hapa lazima nifundishe ligi iliyokuwa bora kuliko TZ. Siwezi kutoka TZ nikaenda nikafundisha ligi iliyokuwa TZ iko juu, haiwezekani hicho kitu.
Na kwa wachezaji wetu sasa kinachowaferisha?
Wachezaji wetu sisi hawajafeli. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi tunashindwa kuelewa. Sisi ligi yetu ilikuwa sio bora miaka ya nyuma. Ilikuwa tunadharaulika, lakini sasa hivi ligi ya Tanzania sio ligi mbovu, sasa hivi ni ligi bora. Na kama sikosei kwenye ligi bora za kwenye Afrika nzima ndio kwenye 10 bora bila shaka tumesema, sijalifuatilia sana, lakini kwenye 10 bora sasa hivi tupo. Sasa wewe nikuulize, ni nchi ngapi?
Ziko zaidi ya 50.
Zaidi ya 50. Sasa kwenye 10 bora kwa nini bado sisi ligi yetu ni bora? Mwenyewe. Sasa hivi nina imani na wachezaji wetu watatoka. Na mchezaji wa Tanzania aliokuwa ni bora anatakiwa atoke aende kwenye ligi ya Saudi, acheze Misri, Morocco, hata hapo wapi Kongo, ndio ambapo hizo ligi ndio ligi bora hizo kuliko ni sisi. Zambia tumeelewa nafikiri mpaka hapo. Kwa hiyo hizo ndio ligi bora kuliko ni zetu sisi. Lakini sasa haiwezekani mchezaji yule sio umtoe hapa akacheze ligi iliyokuwa sio ni ya nchi ambapo sio bora. Umeona? Sasa kwa hiyo sasa hivi kwanza ni cha msingi ni kufanya ligi yetu iwe bora. Na ligi yetu baada ya miaka 5 itatoka kwenye nafasi ya 10. Ni kwa sababu sasa hivi udhamini uliokuwepo lazima hii ligi itakuwa bora zaidi. Ligi ya mwaka huu sio ligi ya mwaka jana, wala sio ligi ya mwaka juzi. Na ligi itakayoanza mwaka unaokuja Mimi nawashauri vilabu waache longorongo, waache maneno maneno, viongozi wawasikilize walimu wao, wasajili, wasiwape watu ni marapurapu wakafika kipindi wakataka kuwafukuza walimu wao. Hii ligi ya mwakani ni ngumu kweli kweli, inataka lazima wajiandae kuanzia mwalimu na viongozi, watu wasajili.